Kwa muda mrefu kwenye historia ya dunia kumekuwa na vita kubwa dhidi ya madawa ya kulevya. Vita hii huwa inafika sehemu mbaya, kwani kuna wakati watu wengi huwa wanapoteza maisha. Kama unamkumbuka rais wa taifa la Ufilipino Rodrigo Duterte alishawahi kuweka wazi ya kwamba ndani ya taifa lake kama atamkamata mtu anayejihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, basi hukumu yake itakuwa ni kifo. Aliongea kwa hisia, na yote hii alikuwa katika kuwapigania watu wake, kwani ukweli ni kwamba madawa ya kulevya ni kitu kibaya sana kwa afya ya binadamu, na wauzaji wa madawa sio rafiki, kwani unapotumia madawa ya kulevya inakuweka mbali na watu wanaokupenda, jambo ambalo sio zuri kwenye maisha. Na ndio maana serikali huwa inatumia kila njia kuhakikisha inazuia uuzaji na matumizi ya dawa ya kulevya. Kuna mambo mengi ambayo serikali huwa inafanya katika kudhibiti biashara hii, kama vile kuweka ulinzi kwenye maeneo ya mipaka, kuhakikisha hakuna madawa yanayoingia ndani ya nchi, uangalizi kwenye maeneo yenye mkusanyiko wa watu wengi kama vile sehemu za kazi, viwanja vya ndege, kwenye mashule na maeneo ya biashara. Kote huku huwa kuna ulinzi maalum kwa ajili ya kuchunguza silaha haramu, milipuko na madawa ya kulevya. Huwa ni kawaida kuona askari polisi wakiwa kwenye maeneo ya malindo, lakini kuna jambo moja la kustaajabisha kwenye maeneo haya kama ambayo huwa yanakuwa na ukaguzi, nalo ni wale mbwa wanaotumika kunusa katika ukaguzi wa mizigo na watu. Kuna wakati watu huwa wanajiuliza hawa ni mbwa wa aina gani? Historia ya mafunzo ya mbwa hawa ilianzia wapi? Na je, mbwa anawezaje kunusa na akajua huu ni mzigo haramu? Utaratibu huu ulianza kutumika huko nchini Marekani kwenye jiji la Texas, ambapo kwenye maeneo yote yaliyokuwa yana mjumuisho wa watu kulianza kuwekwa ulinzi wa mbwa maalumu wenye mafunzo ya kunusa kuanzia silaha za moto mpaka madawa ya kulevya. Hii ilikuwa mwaka 1980 na sheria hii ilipitishwa kutokana na mfululizo wa matukio wakati huo kwenye jiji la Texas. Lilikuwa ni jiji lenye kesi nyingi za mauaji na madawa ya kulevya. Kwa hivyo serikali iliamua kuongeza ulinzi wa ziada, na moja ya vitu walivyoviongeza walikuwa ni mbwa wenye uwezo wa kunusa madawa ya kulevya na vitu vinavyoashiria hali ya hatari. Njia hii ilionekana kufanya kazi, kwani kwa zile siku za kwanza tu airport ya Texas ilikamata kiasi kikubwa cha madawa ya kulevya kupitia mbwa maalum, jambo lililofanya nchi nyingi duniani kuanza kutumia njia hii kwa ulinzi wa maeneo maalum. Moja kati ya mataifa yanayotumia sana njia hii ni taifa la Ufaransa. Wao wameweka mbwa maalum akiwa na ofisa usalama kwenye maeneo yote yanayohusisha mjumuisho wa watu kama airports na shopping malls. Mbali na mbwa wote walionao, kuna mbwa mmoja ambaye amejizolea sifa mitandaoni. Huyu anaitwa Mismo, ni mbwa anayelinda kwenye eneo la makumbusho ya kanisa la Roman Catholic huko Ufaransa. Moja ya sifa kubwa aliyoipata mbwa huyu ni ile tabia ya kufika kwenye eneo la lindo, anatembea kuzunguka kwenye maeneo yote ya lindo na kurudi kwenye eneo lake, na hata wanapopita watu wenye mizigo huwa anakwenda na kuanza kufanya ukaguzi. Jambo lililowafurahisha watu wengi ni kwamba anaweza akayafanya yote haya bila hata afisa wa polisi anayemsimamia, na akafanya kila kitu kwa usahihi. Airport nyingine inayosifika kuwa na mbwa wengi kama walinzi ni airport ya Frankfurt, Ujerumani. Wao wameweka mbwa 34 wenye mafunzo maalum, lakini kuna mbwa mmoja anayesifika sana na video zake zilisambaa kwenye mtandao wa YouTube, naye anaitwa Maxi. Mbwa huyu alifika kwenye airport ya Frankfurt akiwa na miaka 6 tu na alianza kufundishwa tokea wakati akiwa mdogo sana. Na Max X ana uwezo wa kugundua aina 7 za madawa ya kulevya kwa kunusa tu. Mlinzi anayemsimamia anaitwa Dieter Keller anasema mbwa huyo ana uwezo wa kukagua sehemu kubwa ya mzigo kwa sekunde 100 tu na akaleta majibu sahihi. Dieter anakiri ya kwamba kuna wakati huwa anamuona kama zaidi ya mbwa. Sasa kwa nini waliamua kuwatumia wanyama hawa kwa ulinzi wa kunusa mizigo na maeneo yenye mjumuisho wa watu? Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa, taasisi ya masuala ya kisayansi inayoangazia kwenye masuala ya mazingira asilia na wanyama inayosimamiwa na Dr. Linkachev wanasema mbwa wana uwezo wa kufundishwa na akagundua harufu na vitu visivyo halali, kwa sababu pua ya mbwa ina seli zinazomwezesha kuhisi harufu na inakadiriwa ana seli milioni 200 tofauti na binadamu, ambapo sisi binadamu tuna seli milioni 5 tu. Mbali na hilo, mfumo mzima wa kunusa kwa mbwa una uwezo mara 40 zaidi ya binadamu. Hii inatokana na organ iliyopo ndani ya mdomo wake. Ogani hiyo inamsaidia mbwa kuijua harufu ya kitu alichokusudia hata kama kuna harufu nyingine iliyotawala juu yake. Na hiyo ndio sababu iliyopelekea serikali ya Marekani kuanza kuwatumia mbwa katika ulinzi, hususan kwenye maeneo ya watu wengi na kudhibiti madawa ya kulevya, utaratibu ambao Baadaye ulianza kutumika sehemu mbalimbali duniani.